Umuhimu wa takwimu kwenye sekta ya elimu hauwezi ukabezwa hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu tunajua sisi wa takwimu tunasema takwimu sio namba tu. Takwimu ni namba inayozungumza. Statistics is a number that speaks. And sio hilo tu, lakini sisi wa takwimu tunasema takwimu ni lugha ya maamuzi. So when you have a proper statistics, ukiwa na takwimu sahihi ambazo zimechakatwa kwa usahihi, zina inform au zinazungumza, zinasaidia kwenye kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo umuhimu wa mradi huu, mgeni rasmi, kwa kweli hauwezi ukabezwa na ni sehemu muhimu sana, kwani inaenda kusaidia kuboresha sekta ya elimu kwa kufanya maamuzi ambayo ni evidence based au ni data driven au maamuzi ambayo yamejengwa kwenye msingi wa takwimu sahihi na hasa ambazo zimetengenezwa na wabobezi. Maana yake ninaamini baada ya mradi huu, Mheshimiwa Mkurugenzi, watu hao watakuwa ni wabobezi kwenye eneo la sio tu tathmini kwenye monitoring na evaluation, lakini kwenye uchakataji wa takwimu kwa ajili ya kufanya tathmini sahihi ya sekta ya elimu kwa kuzingatia vile viashiria na hivyo kuinform a proper policy changes au policy improvement kwenye sekta hii ya elimu. Ninafurahi kusikia kwamba mmekuwa na siku 5 ambazo mmekuwa hapa, na kwa kweli kwa kuanza mmezungumza, mmejifunza umuhimu wa tathmini, wa ufuatiliaji na utathmini kwenye sekta ya elimu. Ni ukweli usiopingika kwamba uwezi ukaboresha ambacho haukifanyii tathmini. Kwa hiyo suala la kufanya monitoring, la kufanya ufuatiliaji na tathmini kwenye sekta ya elimu ni muhimu sana kwa sababu inatusaidia kuboresha sekta ya elimu. Lakini ni ukweli mwingine muhimu kwamba uwezi ukatathmini ambacho haujakiwekea kiashiria kwa maana ya indicator. Na ili sekta ya elimu ya Tanzania iboreke kwa kuendana na viwango vya kimataifa na viwango vya kikanda vya Afrika, ninafurahi kusikia kwamba mgeni rasmi, washiriki wameweza kujifunza SDG indicators, lakini pia zile viashiria vya elimu vya bara la Afrika, na hivyo kuvioanisha, kuvialign, kuviharmonize na mfumo wa ufuatiliaji na tathmini wa elimu hapa Tanzania. Hongereni sana, ninaamini kwamba kutoka hapo na kama ambavyo tumejua, mafunzo haya yanatoka na deliverable ambayo kwa kweli ni hiyo harmonized M&E framework ambayo sasa itatupeleka kwenye eneo lingine la muhimu kwenda kufanya tathmini. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaamini mradi huu utakapokamilika utakuwa na manufaa makubwa kwa sekta ya elimu, kwenye kuboreshaji wa sekta ya elimu. Na tunajua tunapozungumzia sekta ya elimu tunazungumza sekta ya elimu kutoka ngazi ya chini kabisa kwa maana ya pre-primary mpaka tertiary education. Kwa hiyo mradi huu utakapokamilika ninaamini kwamba kutakuwa na maboresho makubwa kwenye sekta ya elimu ambayo sio tu yameakisi ndoto na maendeleo yaliyopangwa kwenye dira ya miaka 25 ya taifa kwa maana ya TDV 2050, lakini pia imeakisi SDG, Agenda 2030, lakini pia imeakisi viashiria vya elimu vya Afrika vinavyotokana na mfumo wa monitoring na evaluation kwenye sekta ya elimu ya Afrika 26 mpaka 35. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha ili uzungumze na participants, nitoe wito. Huu mradi ni mradi wa kujengewa uwezo au weledi kwenye masuala ya takwimu, lakini pia ku improve sekta ya elimu kwa ujumla.
Niwakumbushe, mafunzo sio muhimu sana, lakini kilicho muhimu ni kile unachoweza kufanya baada ya mafunzo. So training is not what is ultimately important, but what you can do after the training, the difference you can make in your daily routines.